Hii Zanzibar University ilikuja vipi? Sheikh Hassan bin Amiri asingefukuzwa Tanganyika kama asingekuwa anajenga chuo kikuu. Sijui kama nisikia. Kilichomfukuzisha Sheikh Hassan bin Amiri Tanganyika ni kuwa alikuwa anawajengea Waislamu wa Afrika Mashariki pale Dar es Salaam katika uwanja Chang'ombe chuo kikuu sawa sawa na Azhar ya Misri, na hii ndio kwa sababu yake ya yeye kufukuzwa. Dr. Zidi ameeleza kwenye kitabu mwisho kabisa, lakini Dr. Zidi mashallah, Mungu amempa kalamu isiyokuwa na ghadhabu. Kalamu yake baridi, haikati kalamu yake kama kisu au jambia. Unamsoma Dr. Zidi unaona baridi. Darul Imani ya Saudi Arabia walileta fedha kuwasaidia Waislamu katika elimu, shule ya ufundi Kibaha, wakanunua ardhi, mambo yote kina sawa sawa, na waliolipwa kwa ardhi zile walipata fedha vizuri kabisa. Ghafla wakati ujenzi unataka kuanza, magazeti yote wahariri wakaja na story wa Arabu wapora ardhi Kibaha. Tanzania bara, ukisikia Waarabu, ukisikia neno la Waarabu wala usipate tabu, hana maana Mwarabu, maana yake Waislamu wameingia kupora ardhi Kibaha. Na kuunganisha hapa na kisa cha Sheikh Hassan bin Amiri. Na mwanangu mimi jina lake ni Mus'ab, akanambia baba, na haya ndo maneno yake mwenyewe, hakuna mizani inayoweza kumpima Sheikh Hassan bin Amiri. Sheikh Hassan bin Amiri si mtu wa kawaida, na ningeweza kutoa mifano mingi kuwa vipi si mtu wa kawaida. Na endapo utasoma kitabu hiki alichoandika Profesa Zidi, wewe mwenyewe utaona kuwa hakika Sheikh Hassan bin Amiri si mtu wa kawaida. Kuwa leo yeye alitaka kujenga chuo Dar es Salaam, akafukuzwa na chuo hakipo. Ikaja kujengwa, kutaka kujengwa shule ya sekondari tu ya ufundi. Sasa waliposoma yale magazeti Darul Iman, mtu amekuja yeye mwisani kaja kusaidia jamaa zake, anaambiwa mwizi kaja kupora ardhi, wakajiondoa kwa ule mradi na zile pesa, akasema hizo basi, wala hawakufanya chochote. Wakachukua pesa zile wakapeleka Somalia. Niliponakuja naingia pale naona imeandikwa pale Holi Abu Jumbe, nilifurahi sana. Mzee Jumbe akawaandikia Darul Iman, akamwambia mwezi kupeleka hizo pesa Somalia, hizi pesa tumepewa sisi Tanzania, na Tanzania hii ni nchi mbili, kuna Tanganyika na kuna Zanzibar. Pesa hizi zirudi na zije Zanzibar, sisi tutatoa ardhi na tutatoa ushirikiano ijengwe hiyo shule. Mzee Aboud Jumbe akasikilizwa ile hoja yake, rai yake ikasikilizwa. Darul Iman wakarudisha fedha zile hapa, na Mzee Jumbe akatengeneza kamati vijana wa Dar es Salaam na wengine kutoka hapa Zanzibar. Ile kamati ikamwambia Mzee Jumbe, hebu tuachane na habari ya secondary school bwana, waambie Darul Iman waongeze pesa tujenge chuo kikuu. Ndiyo chuo kikuu hiki leo kiko hapa. Wamakaru wa makarallahu wallahu khairul makirin, wanapanga na Mwenyezi Mungu anapanga. Nani mbora kupanga kumshinda Mwenyezi Mungu? Leo hapa kila ukimtaja Sheikh Hassan bin Amiri, mimi machozi yanakuja hapa. Leo tuko hapa tunamkumbuka Sheikh Hassan bin Amiri, tena kwa Profesa Zidi kumwandikia kitabu cha maisha yake. Sheikh Hassan bin Amiri ni mkubwa sana. Katika kitabu ndio nakwambia kalamu ya Profesa Zidi baridi, haina ghadhabu kalamu yake, hakasiriki, wala wewe unaosoma utaghadhibika, wala hata kupandisha hamaki, lakini itakupiga mshangao.
Dr. Zidi anasema kuna watu wanasema kuwa Sheikh Hassan bin Amiri hakuwa mwanasiasa ndani ya kitabu kile. Alafu anaeleza kwa utaratibu tu nini Sheikh Hassan bin Amiri kafanya. Sasa mimi nataka niguse kidogo hapo, kwa sababu nimesema nimzungumze Sheikh Hassan bin Amiri kimataifa. Kitaifa sote tunamjua. Kimataifa Sheikh Hassan Amiri ameanza kusomesha, acha pale Tanganyika, kasomesha Nyasaland, kasomesha Congo, kasomesha Rwanda na Burundi. Na Rwanda na Burundi akafanya makubwa. Ndugu yangu pale atanisaidia. Sheikh Hassan bin Amiri aliwaambia Burundi, nyinyi hapa Waislamu mnaminywa sana kwa sababu wachache. Wenzenu Tanganyika wanaminywa, lakini wao wako wengi. Ule wingi unawasaidia kuwapa nguvu. Wao wana jumuiya kule inaitwa Aljamiatul Islamia fi Tanganyika. Undeni jumuiya. Wakaunda jumuiya. Akasema jengeni shule, na akasaidia yeye katika kujenga shule. Na ya shule iko Buyenzi mpaka leo tunapozungumza hivi, barabara ya 8 na ya 9, na picha zake ninazo mimi. Akaambia msishie hapo, anzisheni na chama cha siasa. Huyu ndio Sheikh Hassan bin Amiri. Hakuna mzani wa kuweza kumpima Sheikh Hassan bin Amiri. Sasa nakupeni ambayo hii ndio kubwa kabisa. Alafu aje mtu amvue ile joho kwa huyu akuwa mwanasiasa, alikuwa shekhe tu, shekhe tu, shekhe tu, piga fata. Shekhe piga fata Sheikh Hassan bin Amiri. Kaandika shekhe, kaandika profesa. Anasema yeye atakuwa kwenye nani? Sheikh Hassan bin Amiri mwaka 1950 chama cha Taa, ambayo taa hii ilikuja kuwa TANU mwaka 54. Katika harakati za kutaka kuileta TANU walitengeneza kamati. Hii kamati alikuwa, nitaanza na jina la Sheikh Hassan bin Amiri. Wajumbe alikuwa Sheikh Hassan bin Amiri, anakuja Sheikh Saidi Chaurembo, anakuja Abdul Wahid Sykes, anakuja Steven Abdallah Muhando. Nimelileta ile jina la Abdallah ili mjue kama huyu asili yake ni Muislamu. Anakuja John Rupia, anakuja Dr. Vedasto Kiaruzi. Na huyu Dr. Kiaruzi yeye ndio alikuwa president wa TAA mwaka 50, na Abdul Sykes alikuwa ndio secretary mwaka 50. Na mtu aliyefanya hawa waingie kwenye uongozi ule ni kisa kirefu, nafupisha, anaitwa Schneider Abdullahi Plantan. Schneider ni ile Schneider ya Kijerumani, lakini hawa ni Waislamu wa Zulu. Na huyu alikuwa nani? Huyu alikuwa mwandishi wa Sheikh Hassan bin Amiri kwenye taasisi yake inayoitwa Da'watu Islamia, mwito kwa Waislamu. Hii kamati iliandika mapendekezo ya katiba mwaka 1949. Iliandika mapendekezo ya katiba, na mapendekezo hayo ya katiba hayo yalizungumzwa mwaka 54 katika mkutano wa TAA wa mwaka uliounda chama cha TANU. Na mwezi Februari mwaka 55 Mwalimu anakwenda Yuno kuzungumza kuhusu uhuru wa Tanganyika. Alikwenda na hotuba. Katika hotuba ile, walioandika hotuba ile mmoja wapo ni Sheikh Hassan bin Amir. Kuna mtu anaweza kusema tupe ushahidi. Ushahidi upo. Hotuba ile aliyosoma Mwalimu Nyerere, yeye mwenyewe Mwalimu hajawaambia watu aliipata wapi, lakini ukienda kwenye kitabu cha Cranford Pratt, huyu Cranford Pratt ni Mkanada, huyu alikuwa rafiki yake sana Nyerere, ndio alianzisha kile chuo pale Kivukoni. Ameandika kitabu Critical Phase in Tanzania. Ndani ya kitabu kile anasema haya ambayo mimi ninakwambia ni hapa. Akakitafuta mtu kitabu hiki Sema. Na hotuba hii imo katika moja ya hotuba za Mwalimu Nyerere, lakini kwa bahati mbaya labda lakafilika, hakusema kuwa hiyo hotuba chanzo chake ni hii kamati ambayo wenyewe waliita TAA Political Subcommittee. Hii hotuba ilitengenezwa vizuri na mwanasheria anaitwa L. Seaton. L. Seaton alitoka Bermuda akaja Tanganyika kufungua ofisi ya uwakili Moshi. Alikuwa rafiki yake sana Abdul Sykes, ndio akamleta katika kamati hii. Sasa angalia basi, katika kamati ile hawa watu walikuwa na ujuzi gani? Sheikh Hassan bin Amiri wakati huo akishaandika vitabu chungu mzima katika kiwango cha kusomeshwa chuo kikuu. Isitoshe ni bingwa wa lugha ya Kiarabu. Isitoshe ni bingwa wa tafsiri ya Qur'an. L. Seaton kasoma sheria Uingereza na anasema Kiswahili kama tunavyosema sisi. Yuko Hamza Mwapachu katika kamati hiyo, yeye kasoma Makerere pamoja na Nyerere, akasoma na University of Wales Cardiff. Yuko Stephen Mhando, Stephen Abdallah Mhando, mwenyewe wakimwita huyu Mwingereza, sifa yake ilikuwa ndio bingwa wa lugha ya Kiingereza. Na yuko Mzee Rupia. Lakini wote hao neno la mwisho lilikuwa la Sheikh Hassan bin Amir. Kwa nini neno la mwisho Sheikh Hassan bin Amir? Achia mbali ile elimu yake, lakini Sheikh Hassan bin Amir alikuwa na umma nyuma yake, na umma huu ndio uliojenga chama cha tano. Umma huu ndio uliomweka Nyerere madarakani. Nimesema katika ile tangazo, wanamwogopa Sheikh Hassan bin Amir. Katika wanafunzi wa historia hapa watapata mshangao mkubwa. Sasa mbona hii historia anayosema Mohamed hapa sisi hatujatusikia mahali popote? Si kama wao wanamwogopa Sheikh Hassan bin Amir, mimi vile vile namwogopa Sheikh Hassan bin Amir. Kuna vitu mimi siwezi kusema vya Sheikh Hassan bin Amir hapa, na walioniambia si watu mimi kuatilia wasiwasi, ni watu wa kuaminika, kwa sababu katika darasa lake pale Badawi Dar es Salaam, ukitizama pale mbele Maalim Matar, Sharif Adnani, wote wakubwa wako pale wamesimama wanamsikiliza Sheikh Hassan bin Amir, na anakuja darasani na akahadithiwa na mwalimu. Mimi alinisomesha historia ya Sheikh Hassan bin Amir, Marehemu Ali bin Abbas, anasema mimi nilikuwa mtoto mdogo, Sheikh Hassan bin Amir alinipa jina mimi, akanambia wewe bin Abbas. Lakini leo tunapomkumbuka Sheikh Hassan bin Amir, tumshukuru sana Profesa Zidi, kwa sababu Profesa Zidi yeye katufungulia mlango. Sasa wajibu wetu na sisi kwanza tuisome historia yake, tuifahamu vizuri, na pili tuendelee kumwandika Sheikh Hassan bin Amir. Katika kitabu Dr. Zidi kaeleza sana, kachambua vile vitabu vya Sheikh Hassan bin Amir, nini amefundisha mle ndani, nini kaandika. Halafu akaja katika maisha yake, katika mchango wake wa kupigania uhuru wa Tanganyika. Haitoshi, nyinyi wanafunzi mna dhima na nyinyi vile vile kumwandika Sheikh Hassan bin Amir. Kuanzia mwaka 50 ile kamati ya TA Political Subcommittee ambayo Sheikh Hassan bin Amir kuna ndani, walikuwa wanataka chama sasa kitoke kutoka taa kiwe chama cha tano, na baada ya hapo wadai uhuru. Kwa hiyo waliporudi Dar es Salaam sasa kutoka kuunda chama cha tano, Lazima wapate kauli vile vile ya Sheikh Hassan bin Amir. Na kama Sheikh Hassan bin Amir angesema, Abdu, mimi simtaki Nyerere, historia ya Nyerere ingekuwa nyingine kabisa na asingekuja kiongozi Tanganyika. Hiki ndo kitu wanachokiogopa wao, ndio maana kila mtu anamwogopa Sheikh Hassan bin Amir, hadi mimi namwogopa kueleza habari zake. Lakini hizi nimekwambieni mpate kujua, Sheikh Hassan bin Amir ndo alimweka Nyerere pale na Waislamu kwenye utawala. Na kama mimi nasema uongo, Mama Maria yu hai, wakamuulize Mama Maria ilikuwaje. Wakati huo wanamaliza hilo, wanamchagua mwaka 53 tarehe 17 Aprili kwenye uchaguzi uliofanyika ukumbi wa Anatoglo. Hapa akasimama Abdu, hapa akasimama Nyerere. Nyerere alipita kwa kura chache sana. Anataka ushahidi akasome kitabu cha Judith Listowel kinaitwa The Making of Tanganyika. Hii ndiyo changamoto ambayo ilikuja kumpata Sheikh Hassan bin Amir pamoja na Abdu Sykes, kwa sababu walipoona ile nguvu ya Waislamu wakati wa uhuru wakaiogopa, wakati wa kupigania uhuru wakaiogopa nguvu ya Waislamu katika Tanganyika huru itakuwaje? Lazima Sheikh Hassan bin Amir aondolewe hapa, kwa sababu huyu ndiyo kiongozi wao, ndiyo kichwa chao. Tukikikata kichwa hawa wote hawatakuwa chochote. Na ndiyo sababu East African Muslim Welfare Society ikavunjwa na ikaundwa BAKWATA, na mradi wa chuo kikuu ukafa. Imebaki historia. Assalamu alaikum.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.